Serikali ya awamu ya nane imeweka mkazo mkubwa katika kuhakikisha maeneo ya urithi yanapewa kipaumbele, hususan Mji Mkongwe, ili kuendana na makubaliano ya mkataba wa kimataifa wa UNESCO wa mwaka 1972. Aidha, kama tunavyofahamu kuwa nchi yetu pato lake kubwa linategemea sana sekta ya utalii. Hivyo tuutunze mji huu ili kuendeleza hatua za kutanua wigo wa vyanzo vya utalii ikiwemo utalii wa maeneo ya kihistoria ambao unaonekana kushamiri zaidi duniani katika miaka ya hivi karibuni. Serikali katika kuhakikisha inafikia azma hiyo imepanga kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo kuyafanyia ukarabati majengo yote ya Mji Mkongwe katika eneo hili sambamba na kuboresha maeneo yote ya wazi ikijumuisha bustani ya Jamhuri Garden, Victoria Garden na Africa House pamoja na maeneo ya maegesho ya gari, sambamba na kutandaza upya mfumo wa maji na umeme chini ya ardhi ili kuondokana na bomba za maji na waya zilizotapakaa kila sehemu ambazo zinaondoa haiba ya Mji Mkongwe. Serikali imefanya maboresho madogo ya sheria ya Mji Mkongwe ya mwaka 2010 kwa kuipa nguvu mamlaka ya hifadhi na uendelezaji Mji Mkongwe kusimamia vyema shughuli zote zilizomo ndani ya mipaka ya Mji Mkongwe ikijumuisha usafi, maegesho ya magari, leseni za biashara, vibali na kadhalika. Vile vile serikali imekuwa ikihimiza wizara pamoja na mamlaka ya hifadhi na uendelezaji wa Mji Mkongwe kuhakikisha wanaleta mapinduzi makubwa ya uhifadhi wa mji huu kwa kupanga upya katika kuhakikisha usafi, uboreshaji wa bustani zote za Mji Mkongwe, uondoshaji wa biashara katika maeneo yasiyo rasmi, kuhakikisha upatikanaji wa maji kwa ajili ya bustani na wafanyabiashara wa Forodhani, sambamba na kuhakikisha usalama wa wageni. Kwa kiasi kikubwa kazi hii mmeitendea haki kwa kuanza kuisimamia vizuri, na sisi kama serikali tunawapongeza sana na tutaendelea kuwapatia kila aina ya msaada ili muweze kutimiza wajibu wenu.
Huu mwaka tunakwenda nao sasa, tutarajie mabadiliko yatakuwepo, na kwenye mabadiliko wakati mwingine watu wanakuwa hawapendi. Wako ambao watapinga, wako watatofautiana na mimi, lakini nataka niwahakikishie tu hakuna jambo nitalifanya mimi nikiwa waziri bila kuhakikisheni nyinyi nyote wananchi na wale mnaowakilisha, tukafanya jambo kwa pamoja. Bustani ya Forodhani hii iliyokuwepo hapa, mabadiliko mengi yamefanyika. Sasa hivi tunataka tuing'arishe, lakini na mabustani mengine tutaingia na tutashirikiana na viongozi wa wizara wenzangu. Moja katika Botanical Garden ile ya Kilimani tutaka tuifufue, lakini pia na maeneo mengine kwa upande wa Pemba na maeneo, ili bustani ya Forodhani iwe ni mfano na mwalimu kwa bustani za sehemu nyingine.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa UNESCO nchini Tanzania, napenda kuihakikishia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuendelea kufanya kazi bega kwa bega katika kulinda na kuendeleza utamaduni wa Mzanzibari na katika uhifadhi wa Mji Mkongwe kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa Mji Mkongwe wakiwemo vijana na wanawake. Tutaendelea kuiunga mkono serikali nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika juhudi zake za kutekeleza mkataba wa mwaka 1972.